Ni siku nyingine tena, siku ya Mei 16 mwaka 2024. Nikukaribishe kwenye tafakuri ya Kesha la Asubuhi, nikikutangazia moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Hii ni JHOPE Media, ambapo tunaendeleza mwendelezo wa kipindi cha Kesha la Asubuhi asubuhi ya leo. Somo la leo lina kichwa kinachosema mabadiliko ya ajabu ya tabia. Asante Yesu kwa utukufu wako. Asante kwa sababu ni Mungu mwenye nguvu. Tunaomba Roho Mtakatifu tena aje kwetu na kutufundisha yale ambayo tunapaswa kujifunza. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Somo la leo limejengeka katika kitabu cha Zaburi sura ya 17 ule mstari wa 15. Maandiko yanasema, bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Msikilizaji, Yesu alikuja kurejesha ndani ya mwanadamu sura ya muumbaji wake. Hakuna mwingine isipokuwa Yesu awezaye kufanya upya tabia ambayo iliharibiwa na dhambi. Alikuja kufukuza mapepo yaliyokuwa yametawala dhamira. Bwana Yesu alifanya majaribio juu ya mioyo ya wanadamu kupitia maonyesho ya huruma yake na neema nyingi. Anafanya mabadiliko ya ajabu sana kiasi kwamba Shetani pamoja na majivuno yake yote ya ushindi, pamoja na muungano wake wote wa uovu uliounganishwa dhidi ya Mungu na sheria za serikali yake, anasimama akiiona kama ngome isiyoweza kushindikana kwa ujanja wake na udanganyifu. Kwake ni siri iliyoweza kueleweka. Malaika wa Mungu, maserafi na makerubi, mamlaka ziliongozwa kushirikiana na mawakala wa kibinadamu, wanaangalia kwa mshangao na furaha kwamba wanadamu walioanguka, waliowahi kuwa wana wa ghadhabu, kwa njia ya mafunzo ya Kristo wanaendeleza tabia kwa mfano wa uungu, ili kuwa wana na mabinti wa Mungu, kutenda sehemu muhimu katika kazi na raha za mbinguni. Walitakaswa katika tanuru la mateso kwa ajili ya Yesu, walivumilia upinzani, chuki, uzushi, walimfuata kupitia mapambano makali, walistahimili kujikana nafsi zao na kupitia masikitiko machungu. Kwa uzoefu wao wenyewe wenye uchungu, walijifunza ubaya wa dhambi, nguvu zake, tabia yake, ole wake na wanaotazama kwa chuki. Hisia ya kafara isiyo na kikomo iliyotolewa kwa ajili ya uponyaji wake inanyenyekeza machoni pao wenyewe na kujijaza mioyo yao shukrani na sifa ambazo wanapenda zaidi. Wale ambao hawajaanguka kamwe hawawezi kuzithamini. Wanapenda zaidi kwa sababu wamesamehewa mengi zaidi. Wakiwa washiriki wa mateso ya Yesu Kristo, wanafanywa kufaa kuwa washiriki pamoja naye wa utakatifu wake. Katika usafi wao usio na waa na utimilifu usio na doa, Kristo anawatazama watu wake kama thawabu ya mateso yake yote, kufedheheshwa kwake na upendo wake na nyongeza ya utukufu wake. Kristo kitovu kikuu ambamo utukufu wote hupatikana. Naam, kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi hiki cha Kesha la Asubuhi. Ni kuache sasa na tafakuri njema ya maneno ya Mungu ambayo yamejengeka katika kitabu cha Zaburi sura 17 na ule mstari wa 15. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea matangazo haya, jina langu mimi naitwa Prince E. Asante kwa kutusikiliza na Mungu akubariki.